Wako amepata wewe, ila wewe funikwa na ujinga, una blanketi la ujinga, unawaza baba yuko mbinguni, yuko hapa.
Amen. Amina. Amen. Yuko ndani yako. Hey. Yes. Hey.
Halo?
Amen.
Ndio maana wakati mwingine tukiamuru mapepo, unaliambia tu wewe na kuagiza toka.
Yes. Yes.
Kwa nini natii?
Amen.
Mapepo ni viumbe vya kiroho.
Amina.
Vikikutazama wewe, havikuoni wewe.
Yes. Vinamuona Yesu.
Vinamuona jamaa ametuna ndani.
Yes. Aya.
Anasikia sauti ya Jehova.
Yes.
Sio sauti yako wewe.
Amina.
Kama unafikiri kutania, kawaulize wana wa Skewa. Wana wa Skewa.
Amen.
Siku moja, kwa sababu Mungu hajaingia ndani ya wana wa Skewa, wakamwambia mtu mmoja mwenye mapepo, tunakuagiza enyi mapepo, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toke mtu huyu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Akamwambia subiri.
Amen.
Paulo Nemanya.
Tunamjua.
Kipare hiyo Paulo tunamjua.
Tunamjua. Amen.
Who are you? Acheni ujinga. Sasa yale mapepo yakawarukia, yakawachania nguo.
Yes. Amen. Amen.
Wana wa Skewa walitoka baruti.
Amen. Yes.
Ni wanaume.
Amen.
Wameshindwa kupigana na mapepo. Tunawashinda kwa sababu sio sisi.
Amen. Yes.
Sio yuko jamaa ndani.
Aya.
Akitazama namna hii, ni Jehova ametazama.
Yes. Amina. Hey. Yes. Makofi ni kidogo na mpunye Jehova. Yes.
Shida yako, unajua wewe ni mwanamke tu.
Hapo Yes, hapo.
hapo kwanza unamshusha Jehova. Shida yako unajua wewe ni kaka tu. Unamfanya Bwana asijitanue.
Hapo.
Isaya anasema, panua hema yako.
Yes. Panua.
Panua vigingi vyako.
Panua.
Hema ya ufahamu.
Yes.
Hema ya maarifa ipanuke.
Yes. Ipanuke.
Uanze kujua kwamba sio wewe.
Amina.
Ila Baba yuko ndani.
Amen.
Unaweza kuhamisha vitu na vikafuata sauti yako.
Amina. Yes.
Mimi niwapo ushuhuda. Mungu alianza kunipa ufahamu muda kidogo wa vitu vichache.
Yes. Yes.
Mimi nashangaa watu wakiwa wanahangaika na kazi. Mimi wakati nafanya kazi zangu za ufundi.
Yes.
Afadhali Dani mwanangu yule pale ni shahidi.
Yes.
Hatujai kwa bila kazi.
Yes.
Sisi mimi haiwezekani. Kwa nini? Nilikuwa naziita.
Amen.
Na kuagiza kazi ya kuwezeka njoo. Na kuagiza kazi ya ujenzi njoo.
Yes.
Njoo.
Yes.
Halafu zilikuwa zinanifuata zote.
Amen.
Stani yule pale.
Yes.
Niko honeymoon. Amenipa bonge la amani yule pale.
Yes.
Niko honeymoon, nimetoka ndoa, anambia bwana, nikutumia hata hela kidogo huko, ngambia tulia mzee. Niko ndani.
Yes.
Na lamani ninazo.
Amen.
Okay, hamjaelewa.
Yes.
Kazi haitaki kuifuata.
Yes.
Itaki kufuate wewe. Mimi sidhani kwamba mfinyanzi anaweza akiambia chungu, chungu kikamwambia mfinyanzi kwa mimi mfinyanga hivi.
Amen. Hapana.
Haujaelewa.
Amen.
Nasema hivi. Chungu kimefinyangwa na mfinyanzi.
Amen.
Tena chungu kimpangie mfinyanzi.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Okay. Mungu apangiwe na kazi.
Hapana.
Mtu ananielewa hapa? Mungu apangiwe na kazi.
Haiwezekani.
Mungu analeta, ametengeneza kazi.
Amen.
Swali, Mungu apangiwe na kazi?
Hapana.
Mbona unapangiwa?
Yes, hapo. Giza.
Ni sababu ni moja.
Yes.
Kuna loki ambazo watu zimewaingia.
Yes.
Kwa kupitia milango mitano ya ufahamu.
Yes.
Kwa kuona, kwa kusikia, kwa kugusa, kwa kuonja, kwa kunusa.
Sikia. Yes. Yes. Yes.
Amejua hapa kuna kitu kimekufa. Amesikia harufu.
Amen. Ya mauti.
Akagusa, akapigwa shoti, akajua hapa kuna umeme.
Amen.
Ameonja, akajua chumvi ni nyingi.
Pilipili.
Amesikia, ndio maana anaogopa.
Yes.
Mwanaume mwenzako, hebu vua hilo vazi kwanza.
Vua hilo vazi.
Sasa subiri. Kila mmoja amgeukie mwenzake. Mwangalie.
Yes.
Ujue kwamba Mungu ili, kuna kitu nataka kuonyesha kitu. Ndio maana, sema ehe.
Ehe.
Ndio maana mwenye mapepo.
Yes.
Ukiingiana naye hivi, fanya hivi. Kwa sababu sio yeye anayetazama.
Yes.
Ila wakiungwa wakiangaliana.
Hamna shida.
Amen.
Mwenye mapepo anaangalia chini.
Yes.
Kwa sababu tunayetazamana sio mwenzetu.
Amen.
Kwa tunaelewa hapa.
Hapo.
Ndio maana hata wachawi akikuloga sasa hizi salama anaangalia angalia hivi.
Yes. Yes.
Huyu sio mwenzetu. Ila mwenzako mnaangaliana.
Yes. Amina.
You are God. You are God.
Yes.
Ninyi ndinyi miungu wana wa aliye juu.
Amen.
Usitembee kama mtu goigoi mwenye safula.
Yes.
Usitembee kama mtu tu vile. Sikilizeni.
Amen.
Linda mambo makuu matatu.
Yes.
Linda ufahamu wako.
Amen.
Linda moyo wako.
Amen.
Na linda usemi wako.
Yes.
Hii ndio injini iliyobeba hatima nzima ya maisha yako.
Amen. Amen.
Ngoja nikupe maandiko.
Pigie Bwana makofi na vigelegele kwanza. Yes.
Mwanangu, shika Biblia unisomee maandiko. Nisomee hapo kitabu cha Matendo
Sura
sura 28. Soma mstari wa 27. Chap chap. Hebu mtu mmoja aweke mkono kifuani. Weka mkono wako kume kifuani. Kuna kitu kio, weka mkono kifuani. Sema mimi sio kama wanavyonifikiria. Mimi ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Nina uwezo wa tofauti.
Uwezo wa tofauti.
Sio kama wengine.
Sio kama wengine.
Sio kama wengine.
Sio kama wengine.
Nina uwezo wa tofauti.
Na uwezo wa tofauti.
Ninaweza kuamrisha vitu na vikanitii.
Naweza kuamrisha vitu na vikaitii.
Maana nimeandikiwa, ndinyi miungu wana wa aliye juu.
Maana nimeandikiwa, ninyi miungu Bwana aliye juu.
Sema mimi ni mtu mwenye ufahamu uliovuka viwango vya kawaida.
Mimi ni mtu mwenye ufahamu viwango vya kawaida.
Najipatanisha na akili ya kimungu na mawazo ya kimungu ya kuona mambo na kutenda mambo kinyume cha kawaida.
Najipatanisha na akili ya kiungu na wazo ya kimungu ya kuona mambo kutenda mambo kinyume cha kawaida.
Siko vile wasemavyo, niko vile nimeumbwa.
Siko vile wasemavyo, niko vile nimeumbwa.
Sio mdogo mimi, kwa jina la Yesu.
Sio mdogo mimi, kwa jina la Yesu.
Sema amen tena.
Amen.
Haya maneno ni roho.
Yes.
Soma maandiko.
Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wake wa 27, maandiko yanasema, kwa maana mioyo ya watu hawa
27. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa na masikio yao ni mazito ya kusikia na macho yao yamefumba,
imepumbaa na masikio yao ni mazito ya kusikia na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao
wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao,
na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kubadili nia zao nikawaponye.
na kubadili nia zao nikawaponya.
Yes.
Kuna jambo hapo. Jambo la kwanza sema wakielewa wanabadili nia.
Amina.
Wakibadili nia wanatajirika.
Yes. Amen.
Ndio maana akasema wasije wakabadili nia zao.
Amina.
Kuna mambo ya kijinga hawezi kufanya nao.
Yes. Kabisa.
Kuna marafiki wa kijinga achana nao.
Amen.
Kwa sababu anaongeza maneno ya ujinga.
Yes.
Yule demu mzuri, wewe acha ujinga.
Yes.
Pita huko.
Amen. Yes.
Nataka mtu aniambie, nataka kufanya biashara kubwa. Nataka mtu aniambie, nataka kubuni mradi mkubwa.
Yes. Yes.
Kuna mambo ya bia, mambo ya wasichana, mambo ya wanaume.
Hapo. Hapo. Ya nini?
Wewe pita huku.
Ya nini hayo?
Maana pumbazisha.
Yes, kabisa. Yes.
Na watu wasipoelewa wanaweza kupumbazika.
Amen. Hey.
Unatoka mbali sana.
Hapo.
Ilani yako hapo hapo.
Yes, hapo.
Anataka kukupumbazisha.
Kabisa. Yes.
Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa rafiki wa dunia amekuwa adui ya Mungu.
Amen. Kabisa.
Sio kama Mungu yuko mbinguni, unafanya uadui na wewe, unaweka lock kwenye maisha yako.
Yes. Amina. Yes.
Vua vazi la ujinga, vaa vazi la uelevu.
Amen.
Ndio maana mtu mwelevu hachungwi na mtu.
Yes. Amen.
Mwelevu yoyote hahitaji kuchunga na mchungaji. Wewe pita huko, wewe pita huko.
Kabisa. Amen. Hapana.
Yeye nimesema huyo mchungaji mwenyewe anajichunga yeye, amekuwa mwelevu.
Yes. Amen. Amen.
Na kwa sababu moyo wake umefunguliwa, huyo mtu anatajirika. Na kuambia kweli, hata ukimkuta mtu ameweka dukani kwako ana uso wa kisirani, siku hiyo wateja hawaji.
Amina. Yes. Amen. Kabisa.
Try.
Yes.
Jaribu amka asubuhi. Ndio maana huwa na washauri wanandoa, msigombane saa ya kulala, msigombane saa ya kuamka.
Yes. Amen. Yes.
Malizaneni katikati hapo.
Amen.
Lakini saa ya kulala Ni wakati wa kufikiri ulikofeli na ukaanzeje, na wakati wa kuamka uamke na akili zilizo fresh, ili usiende na mauzauza.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Waelewi, wanaamka asubuhi wamenuniana hivi na baraka yao inakuja, maana mioyo yao imejikunja,
Yes. Amen. Hapo. Yes. Amina. Yes.
wanajitia loki wenyewe,
Hapo.
ila wanafikiri ni sifa kununiana wiki nzima, wanafikiri ni sifa kuachana kama moja kwenda kazini, wamenuniana, hawaelewi, wanaikunja mioyo, wanaenda kuangamia.
Hapo. Yes. Yes. Hapo, hapo. Yes.
Linda moyo wako. Daudi anasema linda moyo wako kuliko yote nayo.
Ulindayo. Yes.
Akasema kwa sababu ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amina. Yes.
That means hazitoki mbinguni wala kuzimu.
Amen. Amen.
In you.
Yes.
Wewe unaweza usiotoka mbali, hautoki mbali uzima, uko hapo. Ila wewe, Daudi anasema linda moyo wako kuliko yote ulindavyo.
Amen.
Kwa taarifa yako, nikitaka nikuharibie maisha na kuletea maneno mabaya, ukichafuka na moyo, hata ukilala.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Wengi wana matatizo, wengi wana magonjwa. Si kwamba wana magonjwa, mwanangu barikiwe sana, si kwamba wana magonjwa, ila kwa sababu wao wenyewe ameinuka rafiki wa karibu akamsukuma alipomsukuma moyo wake ukaharibika.
Amen. Yes. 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 Amina. Yes. Kabisa. Yes.
Kila saa anamwaza yeye, anamwona yeye, umekunjamana na uchumi unaanza kushuka na matatizo yanaanza kuingia na taabu inaanza kuingia.
Amina. Yes. Yes. Kabisa, kabisa, kabisa. Amen. Amen.
Linda mambo matatu, linda ufahamu wako.
Yes. Amen.
Usikubali katika ufahamu wako kuona kila kitu, usikubali kusikia kila kitu, usikubali kuonja kila kitu.
Yes. Yes. Yes.
Huo ndio ulinzi.
Yes.
Kuna vitu kwenye maisha hatufanyi, sio kwa sio vizuri.
Amina. Amen.
Nani asiyependa kujirusha?
Hayupo.
Nauliza, nani asiyependa kujirusha?
Hayupo hata mmoja.
Hatujirushi kwa sababu tunajua kuna mambo nikiyafanya, kuna mambo nikiyasikia yananiblock.
Yes. Amen. Yes. Kabisa.
Alafu naweza kumtafuta mimi mchawi, mimi mchawi tena niloga, acha ujinga. Kama mbaiwai katika kutangatanga kwake, hivyo hivyo laana isiyo na sababu haimpati mtu mpaka iwe na sababu ya kupasua.
Yes. Laana. Yes. Amen. Yes.
Unaweza kulinda moyo wako, mwambie linda ufahamu wako na linda usemi wako.
Linda moyo wako.
Ndio maana unasema amen.
Amen.
Mtoto mdogo mlevu mwenye hasira, ukiwatibua hao huwa wanaongea tu kweli, lakini siku zote anaweza kawa na sumu ako nayo, siku ataitoa saa ya matatizo.
Yes. Amen. Kabisa. Yes. Amen. Amen.
Ndio maana wewe kama ukisikia kisema ni kweli tu, hujakosea.
Yes. Amen. Amen. Makofi na vigelegele sasa.
Soma andiko lingine, nisomee andiko lingine, kitabu kile cha Petro, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
Yes.
Petro wa kwanza, sema ufahamu wangu, moyo wangu na kusema kwangu. Dunia hii ina mitego mingi katika kufikiri, katika kusema, na ndio maana siku nikasema hivi, kati ya madarasa ninayofundisha wale watu wa Ijumaa, yale madarasa ya darasa la Ijumaa, ile sio mahubiri kama haya, hamna mahubiri kama haya, kuna maswali nafundisha.
Yes.
Wewe kilichonifanya mimi niwe mtumishi sio kupakwa mafuta, kinachonifanya naweza kuona vitu sio kuna maji upako, ni kweli ya Kristo iliyo ndani nafanya nione vitu fulani.
Yes.
Soma maandiko.
Petro wa kwanza sura.
Nikuwa. Soma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
Yes.
Anasema
Maandiko yanasema, kwa maana atakaye kupenda maisha
kwa maana mtu akitaka kupenda maisha yake na ukitaka uone siku iliyo bora, azuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiongee hila.
na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usiseme mabaya, na midomo yake isinene hila. Amen.
Kumbe kuharibika kwa siku ni mtu mwenyewe.
Kabisa.
Wametoka wameambia maneno mabaya asubuhi.
Yes.
Heri kuwa mmoja kuliko wawili, au heri kuwa wawili kuliko mmoja. Muuliza swali. Heri kuwa wawili kuliko mmoja au heri kuwa mmoja kuliko wawili?
Yes.
Lakini nikipiga hatua tatu nyuma, Adamu alikuwa kwenye uwepo sana.
Yes. Amen.
Alipopiga hatua kuchukua Hawa, akaondoka kwenye uwepo.
Amen.
Sisemi msioe,
Yes.
lakini kukaa na mwenzako ndio hatari zaidi kuliko kuwa mwenyewe.
Amen. Yes.
Ndio maana vijana wasiotumikia Yesu saizi, akiolewa na kuoa, kumtumikia Mungu akupo, atakiwa unga, atakiwa nini, hakuna.
Amen. Yes. Yes. Amina.
Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hujawekwa ndani ukaamua kwenda kwenye mkesha.
Amina. Hapo.
Rudia maandiko.
Yes.
Rudia maandiko tena. Rudia maandiko.
Kwa maana atakayekupenda siku, atakayekupenda maisha.
Kwa maana mtu akisemaje?
Kwa maana atakayekupenda maisha.
Ngoja niulize swali hapa.
Yes.
Wangapi wanapenda maisha bora?
Yes.
Ina maana wasionyoosha wanataka kumbe mimi hii injili kuna watu wanatoka tuko humu ndani. Kwa sababu kuna mafundisho yanafaa watu fulani wanaotaka mabadiliko.
Unaombea wapande. Yes, kabisa.
Wasiotaka mabadiliko mlango ule nje.
Yes.
Anasema mtu akitaka nini?
Kupenda maisha
Mtu akitaka kupenda maisha.
na kuona siku njema.
Subiri kwanza hiyo sentence tutafute walimu, tutafute walimu.
Amen.
Kuna West hapa, kuna Poa hapa.
Yes.
Sasa mtu akitaka kupenda maisha.
Yes.
Hebu soma ndivyo andiko.
Yes. Ameandika kwa maana mkato atakaye kupenda maisha
Sasa kwa maana atakaye, yaani mtu atakaye kupenda.
maisha.
Ngoja mwalimu West samahani. Hebu tueleze mimi mwenyewe nime maji. Sasa kwa maana mtu atakaye kupenda, kwa maana hiyo ni mpaka atake. Ndio maana yake.
Yes.
Ndio mpaka atake.
Yes.
Anaweza staki. Mtu akitaka kupenda, akitaka. Basi yangu hata mimi leo nimeelewa.
Yes.
Mtu akitaka kupenda, kwa ukitaka kupenda maisha.
Kupenda.
Sasa mimi neno upendo umejaa vitu vyote.
Kuhitaji.
Biblia inasema kifungo cha ukamilifu nao.
Yes. Ni upendo. Yes.
Tuko sawa? Kifungo cha ukamilifu ni upendo.
Eh.
Anasema amri kuu nawapa, pendaneni.
Pendaneni.
Hakuna amri kuu zaidi ya hizo.
Yes.
Ile akuzamu wamemaanisha amri kuu za Mungu. Ndio maana neno akuzamu.
Amen. Yes.
Tuko sawa?
Amen.
Kifungo cha ukamilifu ni upendo.
Amen.
Atakaye kupenda mpaka mtu atake.
Yes. Amen.
Muulize mwenzako, unataka?
Unataka?
Muulize tena, unataka?
Unataka?
Kama atakujibu na konzi bwana, hapa kasa kuna ugomvi, hakuna kupigana. Kuna mtajana huko nje.
Yes.
Muulize unataka? Asipojibu shusha kidogo.
Yes.
Muulize unataka? Muulize unataka maisha? Ngoja. Mwambie unataka maisha? Atakaye kupenda maisha.
Yes.
Asemaje auzuie?
Na kuona siku njema.
Oh, mambo mawili. Utake maisha na uone siku uko mezani na watoto wako, mmezunguka, mnakula vizuri, mnakunywa vizuri, mnafurahia, mmeenda bichi na familia, sio na mchepuko.
Njema. Yes. Yes. Amen.
Asema mtu akitaka kupenda maisha, barikiwa mwanangu, na kuona siku njema.
Kupenda. Yes. Auzuie.
Kwa hiyo ulinzi ni nini?
Ulimi, auzuie ulimi wake usiseme.
Kwa hiyo ngoja, maana yake awe mlinzi tu wa ulimi.
Yes. Amen. Makofi, mbona hakuna vigelegele halipo sasa?
Au hujaelewa?
Hey. Yes.
Kwani una nguvu gani? Una nguvu gani wa ulimi? Una nguvu gani wa ulimi?
Hapo.
Mtu akitaka kuona maisha mazuri na siku bora, azuie ulimi wake.
Hapo. Yes. Yes.
Yaani ndio maana nasema wewe ndio mchungaji mwenyewe.
Yes.
Kama umeufungulia kama mbakoko, kila kwenye jalala yupo.
Amen. Yes. Hatari.
Jiandae na minyoo.
Amen. Sindano yako.
Jiandae na kaumbo kasiko na heshima.
Yes. Aya.
Mwanangu, barikiwe na Yesu sana.
Yes.
Barikiwe na Yesu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema Akitaka kuona siku njema, kwanza akipenda maisha mpaka apende.
Amina. Yes. Amen.
I love your life.
Yes.
Napenda maisha.
Amen.
Kama nikipenda maisha, nina hatua ya pili nachukua.
Yes.
Nione siku ya baraka.
Amen.
Siku nimepiga hela, nimepiga watu wa mjini mshindo.
Yes. Yes. Unafunga mimi?
Alala na kitu Maseke ingine ng'ombe kapigwa vitu hapa. Asifanye tunajifanya hapo.
Yes.
Hapa kapigwa mizigo. Ukitaka kuiona siku njema, uzuie ulimi.
Yes.
Kwa hiyo uwe mchungaji wa ulimi.
Yes. Amen.
Maana yake uangalie unataka kuongea nini ili kitokee nini.
Amen. Yes.
Yaani mimi bwana, yani maisha haya sijui, yani sijui wanalopokana. Hey, wewe unajitia loki mwenyewe.
Yes. Amen.
Sema nafungua loki zilizonifunga kwa miaka mingi, kwa maneno mengi, kwa mawazo mengi, kwa matendo mengi.
Nafungua roho zilizonifunga kwa miaka mingi, kwa maneno mengi, kwa mawazo mengi, kwa matendo mengi.
Sema nafungua loki.
Nafungua.
Sema nafungua loki.
Nafungua.
Sema naanza upya leo.
Naanza upya leo.
Nataka tuanze upya leo.
Yes.
Mimi nakwambia ukweli, kuna magonjwa mengine uliyapata si shetani, ila moyo umelemewa sana.
Kabisa. Amen.
Nikamsikia mtu mmoja akasema hivi, unajua unapokuwa unaongeza kula sana, na itabidi uongeze na figo ukubwa wake na moyo.
Yes. Amen. Amen.
Uviongeze ili uweze kuhandle mambo yanayoingia.
Yes.
Ila wewe unajaza lakini moyo uko vile vile.
Yes.
Kwa hiyo unakuwa overdose. Baada unazidiwa, unasukuma, unasukuma pampu mpaka zinazidiwa za moyo, mara sasa zimezidiwa.
Kisukari, kisukari. Yes.
Kila kitu kwa kiasi.
Amina. Hapo makofi hakuna. Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sijui kama kuna watu niko wote nao sawa hapa, lakini hili nesa litaje kwenye akili ili uondoke nalo.
Tuko sawa baba? Kabisa. Yes.
Mama Emilia, unataka kupenda maisha? Maana yake anapoongea watu wengi hawapendi maisha.
Kabisa.
Ingawa ukiweza tunapenda maisha, lakini sheria inasema ukitaka kupenda maisha ufanyeje?
Yes. Na uzuie ulimi wako usinene mabaya.
Na ukitaka kuona siku njema,
Kwa maana atakaye kupenda maisha,
nilikuwa nimekutega. Endelea.
kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usiseme mabaya, na midomo yake isinene hila.
Kwa hiyo ulimi na midomo. Twende kitabu cha Mithali.
Yes.
Twende Mithali hapa. Nisomee Mithali kwa haraka haraka. Mithali 18 mstari wa 21. 18:21. Somea haraka tuone. Alafu uondoke kwa amani ya Yesu. Amen. 18:21. Biblia yako haina hiyo kitu.
Yes. Maandiko yanasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Amen. Mauti na uzima huwa katika nini? Uwezo gani?
Uwezo wa ulimi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Yes.
Kwa hiyo mtu akifa kabla ya wakati wake amemuua mchawi. Hebu soma wewe.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima huwa katika Biblia yake haionekani. Soma wewe.
Wa ulimi.
Ile Biblia yake ya Makabayo.
Na wapendao watakula matunda.
Biblia ya Makabayo. Hebu soma hiyo. King James hiyo nafikiri au ile ya kwake KJV.
Yes.
Hebu soma hiyo. Mauti na uzima huwa katika uwezo. Endelea kidogo. Hao wanaopenda huo ulimi. Hapana. Mzee. Umeelewa hilo andiko? Umeelewa hilo andiko? Usikilize kwanza. Tuangalie kitu kidogo. Anasema uzima na mauti kwa kwenye uwezo wa nini? Wa ulimi. Wewe una ulimi? Si una ulimi? Unao. Ukifa kwa kijinga ni shetani au ni wewe? Yaani ukifa kijinga yani. Sababu hata Abineri aliulizwa na Daudi.
Abineri na kufanya kizembe kifo cha mpumbavu. Alipa kabisa. Hakuna kwa sababu Abineri kwa kamanda wa vita akapigwa na mjinga akafa. Daudi akamwambia Abineri, unakufanya kijinga namna hii? Maana amekufa kifo cha mpumbavu. Akasema unakufanya kifo cha mpumbavu, kuna vifo vya mpumbavu. Hamjanielewa?
Amen.
Nasema kuna vifo vya mpumbavu.
Yes.
Mtumishi Mungu. Wewe si ulimi. Sina ulimi. Mtu akifa kipumbavu ni shetani, ni Mungu, ni yeye. Ni yeye. Ni yeye.
Yes.
Ameamua kujiua. Kwa hiyo unaweza uka-activate uhai au mauti.
Amen.
Tunaweza kujifunza. Basi wachawi wana sehemu ndogo, ila mwenye sehemu kubwa ni wewe.
Yes.
Kwa sababu nisikilizeni.
Amen.
Nisikilizeni.
Amen.
Mchawi yoyote ili akuloge, anatumia fikra zako kuziharibu kwanza kabla ya uchawi wenyewe.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Niamini mimi, kabla ya uchawi wenyewe anakupa wazo.
Amen. Yes.
Siku moja tulikuwa nyumbani kwangu tumekaa, tulipika ugali na mboga nafikiri usiku.
Yes.
Tukaamka asubuhi mlangoni kwetu wamwaga ubwabwa.
Amen.
Nikasema hata onekana sahani ningepiga.
Yes.
Sasa mimi sasa nilikuwa sitarajia kwamba asubuhi. Sasa naona sasa ubwabwa.
Yes.
Piga teke. Alafu sina wazo.
Amen.
Na kusema niwekee mganga. Lakini wengine
Amen. Hapo.
pa pressure. Tum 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 Mloganzila, Mloganzila.
Yes. Kwa heri.
Kwa nini?
Yes.
Kwa nini? Amejua amelogwa. Sasa mimi katika kusoma kwangu vitu vichache na kujifunza vichache, shetani hawezi kumdhibiti mtu bila kupitia hali zake.
Yes. Amen. Yes.
Anokibisha.
Amen.
Mimi sikuomba chawi. Nafunga chawi.
Yes.
Ah, wewe. Siwezi. Baba Mungu mkuu, Mungu usiku wa leo, si wachana.
Amen.
Kwanza nikalala sijaomba.
Yes.
Ila sio wewe.
Amen.
Wanakupiga ngeta.
Amen.
Wanazunguka na mimi.
Yes.
Wakikuachia kizunguzungu.
Yes. Mpaka
Najua sheria ya imani.
Yes.
Kama nikikaa mkao gani, kitu kitatokea.
Amen. Yes.
Nikikaaje, kitu kitatokea.
Amen.
Wewe unaomba kwa sababu una mawazo mengi.
Yes. Kabisa.
Kuna kibao. Sasa unawaza kama leo kweli, ndio maana mnaombaga tu usiku, mchana hamna mishe.
Yes. Yes.
Sababu usiku kwa sawa, unaogopa usiku kulipwa.
Yes.
Na Mungu kwa jina la Yesu, funika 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 funika, unaficha ficha.
Yes. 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 Yes.
Unaogopa kulipwa.
Ay, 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 ay.
Hiyo kitu la imani.
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini najua sheria hii ikoje?
Yes. Yes.
Nataka wanangu mfunguke akili.
Amen.
Ufalme wa kiroho.
Yes.
Hebu sema ufalme wa kiroho.
Ufalme wa kiroho.
Sema ufalme wa kiroho.
Ufalme wa kiroho.
Kwanza neno ufalme wa kiroho tafakari kwanza kidogo.
Yes.
Wewe usikie. Usikie ulimwengu wa roho. Nasema ufalme wa kiroho.
Yes.
Una zana zisizo na mwisho.
Yes.
Na Mungu hatumii bila kupitia hali zako. Anakaa humo ndani ila bila kupitia hali zako hawezi kufanya kazi.
Yes. Amen.
Ndio maana unaye na amelala na unalala njaa.
Yes.
Ni maajabu. Halo!
Amen.
Wewe toa macho tu, ndio hivyo hivyo.
Yes.
Nasema tena, Mungu bila kupitia hali zako hafanyi chochote.
Amen.
Mimi nakushangaa tu kwenye madarasa ya Ijumaa.
Yes.
Ile pesa ikifika hapo katikati, kuna watu wanajielewa.
Yes.
Lakini si tunajielewa. Kuna watu walikuwa, unajua kuna mafundisho ambayo yameweka ndio inakaa sawa.
Yes. Amen.
Mume alikuwa na mpango wa kuchukua, ndajikama ameacha.
Yes.
Mke nimeacha. Watu wanataka kwenye standard zao.
Amen. Yes.
Mafundisho butu ndio yanafanya mtu anafanya anabutua. Butu.
Kabisa.
Butu, ni matokeo ya fundisho butu.
Yes. Yes.
Inafanya watu wabutue.
Amina. Makofi na vigelegele hayatoshi. Haya.
Sidhani unaweza kuelewa kitu ukafanya ujinga.
Yes. Hapo.
Kinachonifanya mimi kuna mambo siyafanya.
Amen. Yes.
Kuna nuru inayonionyesha.
Amen.
Kuna indicator.
Yes. Yes.
Hii ni kijani inaweza kupita. Hii ni njano inaniambia subiri. Hii ni nyekundu inaniambia simama.
Amen. Yes.
Asiye ni indicator.
Yes.
Na indicator huwezi kuipata wewe.
Amen.
Indicator inawekwa.
Yes.
Imani Mimi hapa.
Yes.
Mchungaji.
Amen.
Nikikuta mtu anafanya miujiza mikubwa hapa na mwingine anafundisha sana hapa, kwa kweli mimi kama ni udhaifu wangu basi nao nitakaa kwa anayefundisha.
Yes. Amen. Amen. Yes. Upate maarifa.
Namsikiliza kwa sababu yule anayeperform miracle akimaliza sijui amefanyeje. Bora nimsikilize anayefundisha, huenda nikaweza kama yule.
Hapo. Amen. Amina.
Ndio maana kati ya roho yenye nguvu na kubwa kuliko zote ni roho ya mwalimu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Ile ina nguvu kuliko zote, maana imetengeneza prophet.
Amina. Yes. Makofi na vigelegele mbele hakuna sasa.
Ila prophet anaweza kutabiri. Ndio maana katika kinabii mengi mengi ni waruka fence.
Yes. Yes. Kabisa.
Amepigwa prophecy akasisimuka, hajui kutunza roho unabii,
Hana neno.
ila anapewa vitu vya kweli.
Yes.
Ninaona, naona that true, lakini kutokea hajui miiko ya kutunza hiyo mimba mpaka izaliwe.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Sijasikia makofi hapo.
Hapo.
Ungependa niendelee kuongea kidogo? Niletee 10,000.
Yes.
Haleluya tena.
Amen.
Wangapi mnaelewa mwanangu?
Yes.
Na tukutaka